Kumezuka mvutano mkali kati ya wanaharakati na baadhi ya viongozi wa eneo la Changamwe, akiwemo mbunge Omar Mwinyi pamoja na mwakilishi wa wadi ya Airport Ibrahim Omondi Bomoa.
Haya maoni yangu na I have a right. Boss, boss, I am registered to do this work. I'm registered to do this work. Nitazungumza. You register yako.
Kisa hicho kilijitokeza kufuatia kikao kilichoandaliwa kusikiliza malalamishi ya waathiriwa wa mkasa wa moto ulioteketeza nyumba tatu.
Imetokea hii ni Mwenyezi Mungu atuonesha tuko mchana na sote tuko macho, tukawa rescue watu. Leo ingetokea ule moto umetokea usiku, sisi tungefanya nini?
Hiyo gari ilikaa another 10 minutes. Bado maji haijafika wapi? Hiyo hatuwezi kusema ni makosa yake. Makosa yake ni kuchelewa. Nasi makosa yetu ni vijana we. Kitu hujui usiingilie.
Inadaiwa kuwa wakati wa kikao hicho, mbunge Omar Mwinyi alisimama ghafla na kujaribu kumpokonya kipaza sauti mmoja wa wanaharakati wa Disketi aliyekuwa akizungumza kutoa malalamiko ya mkasa huo.
Shanelo, no, it's maoni yangu, sinasema na mambo matatu. Si maoni yangu. Si maoni yangu.
Hapa ni Changamwe.
Si maoni yangu. Si maoni yangu.
Sawa. Sawa.
Si maoni yangu.
Wewe tafadhali.
Maoni yangu. Ngoja, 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 shida nini?
Kaa chini. Kaa chini. Kaa chini bana.
Shida nini?
Kaa chini.
Shida nini?
Hapana.
Maoni yangu.
Piga hapa.
Wacha mic. Wacha mic hapa.
Waziri, waziri.
Nini? Nini?
Waziri.
Nini? Nini?
Katika vurugu zilizofuata, mwanaharakati Walid Sketi alishambuliwa na vijana waliokuwa hapo. Aidha, Salma Ahmed, mkurugenzi wa shirika la She Rise, alijeruhiwa baada ya kupigwa puani alipojaribu kuingilia kati mzozo huo, akidai kuwa kusema ukweli kwao ndiko kumekuwa chanzo cha vurumai hilo.
So kwa nini wao watu wataka waseme hatuwezi kumtukana gavana? Hatujamtukana, tumesema hajafanya kazi kama anavyowajibika. Wao kutuattack na kutupiga halitatunyamazisha sisi.
Wale ambao wanasema sijui mambo ya Simba, mambo ya nani, sisi hapa tuko kwenye ardhi ya binadamu. Hatuko kwenye siasa, sisi tuko kwenye kutetea wananchi.
Vocal Africa na Muhuri tulipigiwa distress call kuja Mwagosi kuwa nyumba tatu zimechomeka na yote jana kuamkia jana usiku wa jana. Ajabu ni kuwa mmoja wetu ambaye ni Walid Sketi amekuwa attacked na goons, kuwa incited na wanasiasa na kumpiga na kumuumiza na kumrarulia shati.
Wanahabari kutoka kituo cha Al-Haajar pia hawakusazwa, kwani walishambuliwa walipokuwa wakiripoti tukio hilo, wakilazimishwa kufuta baadhi ya video walizokuwa wamenasa wakati wa tukio hilo. Hatimaye wakazi wa eneo la Magongo walilazimika kuingilia kati na kufanikiwa kuwanusuru baadhi ya waathiriwa na kutuliza hali hiyo iliyokuwa imechafuka, huku wanaharakati hao wakipiga ripoti katika kituo kidogo cha polisi cha Kwahola. Nikiripotia runinga ya Al-Haajar TV kutoka Mwagosi, eneo bunge la Changamwe, kaunti ya Mombasa, mimi ni Abdurrahman Toya.